Mtazamaji wa Master TZ Online TV, leo katika kipindi hiki cha leo tunaenda kuangazia ulinganisho wa uwezo wa nguvu za kijeshi, yani military power, kati ya nchi tano za Afrika Mashariki, tukimaanisha Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda na Burundi. Na hii ni kwa mwaka 2025. Na hii tunaenda kuangazia kuanzia ile ambayo imeshika nafasi ya tano mpaka ile iliyoshika nafasi ya kwanza. Na mambo muhimu ambayo tutaenda kuzingatia katika huu ulinganisho ni idadi na mafunzo ya wanajeshi, bajeti ya ulinzi, vifaa vya kijeshi ardhini, anga na majini, uzoefu wa vita na operation, miundo mbinu na uwezo wa kimkakati. Basi katika hivyo namba 5 imeshikiliwa na nchi ya Burundi. Hali yake ya kijeshi ni kwamba yenyewe ina jeshi dogo, lakini pia bajeti yake ni ndogo ya ulinzi, vifaa vya kijeshi vya kiwango cha chini, wana uwezo mdogo wa anga na majini. Burundi inalenga zaidi ulinzi wa ndani kuliko nguvu ya kanda au nguvu ya kikanda. Nafasi ya nne imeshikiliwa na nchi ya Rwanda. Nguvu zake ama uwezo wake ni kwamba jeshi dogodogo lakini lenye nidhamu kali. Wana mafunzo ya kiwango cha juu, wana uwezo mzuri wa special forces, yani tukimaanisha special forces ni zile vikosi maalum, tunaonyesha vikosi maalum. Lakini pia ushawishi mkubwa, wana ushawishi mkubwa kijeshi licha ya ukubwa mdogo wa nchi. Sasa hii Rwanda ni ndogo lakini hatari sana. Wenyewe wamewekeza hasa kwenye operesheni maalum. Nafasi ya tatu imeshikiliwa na nchi ya Uganda. Uganda uwezo wake wa kijeshi ni kwamba jeshi lake lina uzoefu mkubwa wa vita halisi. Na uzoefu mkubwa wa vita halisi, wanajeshi wengi na waliopitia ina wanajeshi wengi na waliopitia mapigano. Ina uwezo wa kuingilia migogoro ya kikanda. Ina silaha nzito lakini teknolojia ni ya wastani. Uganda ni jeshi la mapigano ya ardhini, ground combat. Ni kwamba hii mambo ya ardhini iko vizuri sana. Hiyo ndiyo Uganda. Nafasi ya pili basi imeshikiliwa na nchi ya Kenya. Uwezo wa kijeshi wa Kenya ni la kisasa na teknolojia ya juu. Air Force, yani mambo ya anga yenye nguvu na ndege za kisasa. Uzoefu mkubwa wa vita hasa Somalia na Al-Shabaab. Tumeshuhudia kwamba katika vita za huko Somalia, lakini pia Al-Shabaab wamepigana sana. Lakini pia ushirikiano wa kijeshi na kimataifa makubwa wanao, yani USA na UK. Kenya ni hatari sana kwenye vita vya kisasa na operesheni za nje. Hiyo ndiyo Kenya. Nafasi ya kwanza imeshikiliwa na nchi ya Tanzania. Kwa nini namba moja? Ina jeshi kubwa na lenye muundo kamili, yani ardhini, angani na majini. Lakini pia mafunzo ya muda mrefu, nidhamu ya juu. Wana mafunzo ya muda mrefu lakini pia wana nidhamu kubwa mno. Na Tanzania ina uwezo wa kujilinda bila kutegemea nchi nyingine. Wana silaha nzito, wana vifaru, wana mizinga, lakini pia wana ndege za kivita, pia wana meli. Tanzania ina nguvu ya kijeshi ya ulinzi, uthabiti wa muda mrefu. Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, basi huo ndio ulinganisho wa nguvu za kijeshi Afrika Mashariki. Lakini pia kwa haraka haraka tunaweza tukasema katika hizi nchi tano, Tanzania na jeshi kamili na lenye mizani, lakini Kenya pia ina teknolojia na Air Forces, yani manake mambo ya anga iko vizuri. Uganda ina uzoefu wa vita, imepigana sana. Lakini Rwanda ina nidhamu kubwa, lakini pia ina vikosi maalum vya kutosha. Burundi ulinzi wa ndani, inahakikisha ulinzi wa ndani uko vizuri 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 mno. Mtazamaji wa Master TZ Online TV, nikukumbushe tu kusubscribe. Kama ulikuwa bado hujasubscribe kupitia akaunti, bonyeza kitufe kimeandikwa subscribe na utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote kutoka hapa Master TZ Online TV.